Ya chakula na dawa jijini Arusha imekamata shehena ya vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku kutumika, huku vingine vikibainika kubadilishwa tarehe za ukomo wa matumizi yake ili viendelee kuuzwa. Taarifa hii imetoka huko Arusha na mwandishi wetu Idu Wesu.
Ni nyumba ya makazi ambayo inatumika pia kuhifadhi vipodozi na kemikali mbalimbali za kufanyia usafi, na raia huyu wa Uturuki aliyejitambulisha kwa jina la Shedi Grayeb kutoka kampuni ya Aromed Limited ambayo ndio inasambaza bidhaa hizi. Maafisa wa mamlaka ya chakula na dawa wamefika hapa kukagua bidhaa hizi baada ya kutaarifiwa na serikali ya mtaa wa Block C1 uliopo kata ya Engutoto jijini hapa kuwa ndani ya jengo hili kuna biashara ya vipodozi na kemikali za kufanyia usafi ambayo inaendeshwa kinyume na sheria.
Kuna kazi ambazo zinafanyika za kubadilisha bidhaa ambayo imeisha muda wake na kuzigonga tarehe mpya. Kuna vyumba viwili hapo mbele na kuna chumba kingine kule nyuma kama mlivyoona, ambapo kimsingi tumekuta vipodozi vya aina tofauti tofauti. Vipodozi vingine havijasajiliwa na mamlaka, kwa hiyo tumelazimika kuviainisha na kuviorodhesha kwa ajili ya kuvichukua kwa hatua la zaidi.
Nyaula pia amesema kufanya shughuli za uhifadhi wa madawa katika jengo linalotumika kama makazi ni kinyume cha sheria, hivyo pia wamelifunga jengo hili. Nimezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Block C1 Pinieli Solomoni ambaye ameeleza namna walivyogundua uwepo wa biashara hii haramu.
Sasa baada ya kuingia katika ukaguzi, kijana Diana alitambulisha kwamba alipigwa na mwajiri wake, na baada ya kumhoji kwamba kilichomfanya apigwe, akadai kwamba kuna baadhi ya bidhaa ambazo zime expire ambazo analazimishwa kwenda kuuza katika maduka ambayo binafsi baada ya kwenda kuyauza huwa anarudishiwa na wenye maduka kwamba hayafai. Na akirudishiwa, akifika kwa mwajiri, mwajiri wake anamwambia kwamba ni uzembe wako kutokuuza, na hapo anaanza kwa kumshambulia na kumpiga na hata kufungia nje ya geti.
Hata hivyo, Bwana Rayeb ambaye ndiye anayefanya biashara hii hakuwa tayari kuzungumza na kituo hiki, lakini katika mahojiano na maafisa wa TFDA amekuwa akielezea baadhi ya tuhuma za kubadilisha tarehe za ukomo wa matumizi ya bidhaa pamoja na tuhuma za kumpiga kijana aliyekuwa akimtumia kusambaza bidhaa zake.
Want to hear from you.
I don't know. You're asking me what's happened. I don't know what's happened. Someone he just throw blames, then all this came. This the short story. You have heard that I beat him. Right?
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Wesu, Azam News.
Of baby.